Wewe hujarogwa Martin, bali ni mvivu wa kufanya kazi.
Kazi yenyewe naipata wapi ndugu yangu? Hiyo bahati ya kupata kazi yenyewe sina. Kila nikitafuta kazi, kuipata hiyo kazi inakuwa kazi. Nisaidie.
Kwa hiyo unahitaji utajiri bila kufanya kazi.
Kama inawezekana, nipo tayari kwa sharti lolote lile. Ili mradi tu niwe na pesa, niwe tajiri, nipate kuendesha maisha yangu.
Kama unahitaji utajiri, inabidi tumuue mwanao.
This is my way, my way, my way, my way.
Ya laiti napenda maziki fani tofauti, sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. Ah, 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 ah. I love you ya laiti, napenda maziki fani tofauti, sikutili moyoni.
Mjusi! Mjusi!
Aha. Which problem my friend? Unajua kabisa toilet ni sehemu ya starehe. Nimekaa na kata zangu gogo, wewe unakuja unaniita kikili kikili. Haya, kia hua.
Usitake kunipima imani. Mjusi, usitake kunipima imani. Ukafanya nikakupiga bonge mbao ambao utasababisha nikakusambaratisha maini na filigisi na figo vyote vikakaa sehemu yake, au nikakupasua kama mjusi mwenyewe anavyotakiwa kupasuka. Rudisha hela yangu.
This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way.
Nisamee mwanangu, nisamee mwanangu.
Baba, sasa mbona unaogopa kisu? Ah, samani. Shika kisu. Shika baba.
Kisu cha nini?
Mama akasema mchinje yule kuku.
Shabashi makaratasi. Mnataka kumchinja kuku mwenye mayai matano bandani? Wakati yale mayai yakishatotolewa wanatoka kuku. Wale kuku nao wanakuwa wakubwa baadaye, na wanatotoa mayai yao, na wanatotoa watoto. Hivyo hivyo mtiririko unaenda mpaka tunakuwa na makuku hivi kibao. Naitwa Baba Donyo Makuku au Donyo na Makuku au kuku na madonyo.
Yaani baba bwana, mayai gani tena unazungumzia? Wakati mayai asubuhi tumeyachemsha tukala na maji.
Ablogojo. Ha! Hey. Yero uwe. Sijawahi kuona mimi jamani. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai.
Kwani baba, una ng'ombe maskini ambaye hazai?
Toka hapa. Mjinga. Mimi natumia akili, napita huko madukani najifanya napima mchele namna hii natia huko nakuja kumpa kuku. Alafu nyinyi mnataka kuku achinjwe. Mamako kwa?
Yuko ndani.
Bila the way. Sije kafuatisha masharti.
Yaani baba naye eti kumchinja tu kuku ndo anasema kwamba huyu kuku mmoja achinji nini na nini, yani baba naye jau. Siku moja moja basi tule kuku na sisi.
Mjusi, rudisha senti zangu humu.
Jamani, jamani. Sasa mimi na tabia za wizi wapi na wapi? Toka lini mimi nikawa ninaiba? Na mimi nilishakwambia humu ndani kuna panya, eh? Au panya wanacheza vikoba. Panya hao. Panya wana shughuli. Panya wanabeba mpaka sufuria. Akashindwa kubeba pesa vitu vidogo kabisa hivyo. Au panya watupo ndio umechukua hela yako. Haki ya Mungu mimi nakwambia, wallahi wabillahi watallahi. Na kama kweli mimi nimechukua pesa yako, Mungu anihukumu hapa hapa. Taulo lidondoke.
Kiasi gani Mungu hataki unafiki wako na umbea wako, kaamua kujibu maombi hapa hapa hadharani kwamba wewe ndio umechukua hela yangu na taulo limekudondoka. Mjusi, naomba hela yangu.
Sijachukua mimi.
Nataka hela yangu.
Unaua.
Hela yangu iko wapi?
Sijachukua mimi.
Hela yangu iko wapi?
Ipo pale kwenye kikorobweda pale ndani.
Wapi umeweka?
Pale ndani kwenye naniliwa.
Umeweka wapi?
Karibu na mto.
Ndio ukome kuchukua hela za watu. Unapenda vya bure?
Huyu mwanamke atakuja kuniua siku moja. Hii uzazi wenyewe upo tena humu kweli?
Sasa mume wangu unakasirika nini? Eh? Si tungelikula nini? Na wakati umetoka hapa hujaleta hata shilingi 10. Eh? Nyumbani nikaona nichemsha hayo mayai ili tule. Kwani ulitaka tufe baba?
Mmeniuzi sana nyinyi. Kuku wenyewe mmoja. Mimi malengo yangu huyo kuku mmoja baadaye aje kutusaidia sisi. Hayo mayai tulikuwa na matano. Akiendelea kutaga tena akitaga tena ingepatikana 12, ametotoa tuna kuku 13 jumla. Tunafanya mahesabu ya magazi juto. Wale baadaye wanakuja kutusaidia sisi, tunaanza kuuza mayai na kuku, kuku na mayai. Tunaanza kujenga taratibu taratibu. Maisha madogo madogo maana kwa hatupigi chenga. Lakini nyinyi eti imechukua mayai imechemsha imekula yote. Tumia akili.
Najua kama ingelitusaidia sasa tungelifanya nini? Na wakati chakula humu ndani hamna.
Sikiza. Mngejaribu hata kujiongeza kwa namna nyingine yoyote. Si mngeenda hata kwa Mama Chiduo pale mkakopa. Mimi nikija nitajua naongea naye vipi kwa ajili ya kulipa.
Hodi.
Who are you, by the way? I'm good. Yeah. Oh my God. Bosi wangu huyo jamani, my big boss. Yaani nikikuona wewe mimi naona kama nimeona dhahabu, kama nimeona sijui kitu gani. Karibu sana, kwa sababu nilikuwa nakusubiria ufike. Na sio ufike tu, yaani ufike kwa wakati. Kwa sababu yani nilikuwa naona kama vile unanichelewesha, nilikuwa na kimuhemuhe.
Mama Chiduo, mama maneno mengi. Yaani obvious Mama Chiduo, kila utakaponiona mimi setting mind yako inawaza kwamba hii ni mipango ya pesa imeingia hapa.
For exactly. Nimepatia for exactly. Ni ukweli mtupu. Yaani mimi ninavyokuona wewe naona kabisa nimeona maisha yangu yananyooka. Sishindagi njaa.
Yeah, okay, sawa. By the way, I have a deal.
Yeah, I want to make a deal. Kwenye mikono yangu nina hoteli zaidi ya 3. Na hizo hoteli zote zilikuwa zinahitaji huduma ya mboga mboga. That's why I'm here.
Kwa hiyo bosi, ulikuwa unataka mboga zaidi, nyingi zaidi kwa ajili ya hoteli zako zote tatu?
No, sio mimi nahitaji, ni wao kwenye hizo hoteli, wao ndo wanahitaji. Tulikuwa tufanye hiyo biashara.
Hii samani. Ngoja kwanza nimuite Mkuruchu humu ndani ili tujue inakuwaje na yeye aje kusikiliza. We mjusi! Mjusi!
Shida nini wewe? Kama hela zako mimi nimeshakupa, mbona unatafuta visebusebu na vilopapo? Bwana sikiliza bwana, tutakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe humu ndani nakwambia tafadhali.
Afu we kelele, kelele. Mimi sijakuita masuala kuja kugombana. Mimi nimekuita masuala ya hela. Unaanza kulopoka kulopoka nini? Uone kama tumeletewa dili la msingi hapa.
Tajiri, tajiri, umepoa, unabaya.
Sasa mpa zimekuja, tuzipokee, tulale nazo, amna njaa tena na nana.
Sasampa zimefika. Tajiri. Tajiri, tajiri, tia hela, tia hela, tia hela, tia, ti.
Eya. Pa pa pa.
Chiki chiki. Pakala, pam pam pam. Tajiri, tajiri hauna baya, tajiri wewe umepoa, umepoa, umepoa.
Yaani nyie mlivyo kama mapacha, mmeanza kufanana mpaka kucha.
Kweli eh?
Hivyo unajisaulisha Martin eh? Kumbuka kule wanatudai shilingi 2000. Nani angekubali kunikopesha tena? Ha? Na muda si mrefu hatakuja kuleta shida hapa. Niende tena nikachukue madeni baba.
Mimi sijui ya maisha mpaka lini atakuwa hivi. Unajua kuna binadamu wenzetu wapo kama sisi, wana macho mawili, wana mikono miwili, wana miguu, wanatembea, tunapumua sawa, lakini hawajawahi kufikiria wala kupitia haya maisha tunayopitia sisi. This is very very too much bad.
Haya maisha hayalinganishwi Martin. Unanielewa baba? Mimi na imani ipo siku na wewe Mungu atakupa na utafurahi sana. Yaani utafurahi hapo, utakuwa na shangwe.
Mimi sijui hata nitumie njia gani ili niweze kupata hela.
Mume wangu, njia ipo. Na hakuna njia yoyote utakayofanyia wewe upate hela tofauti na kumuomba Mungu. Mimi na imani tukimuomba Mwenyezi Mungu tutapata hela na Mungu atatugea riziki. Kwanza vipi ulipoenda kule kwa mganga ili wakuangalie nyota yako?
Huko makubwa. Nyota yangu imechafuka, sijui umeipaka glisi, haionekani, yani hamna hata kinukta kinachoonekana. Nimeambiwa kama nataka kusafishwa basi lazima nimwage damu.
Damu tena?
Kwa hiyo biashara yangu na nyie ni kupeleka mboga mboga katika hizi hoteli. Kila hoteli inahitaji fungu la mboga mboga lisilopungua 100. Kwa hiyo tunahitaji mafungu 300 kwa kila hoteli.
Ama kweli mchumia juani ulia kivulini.
Unaona faida yake ndo.
Wewe kelele, piga mahesabu.
Haya. Hapo kati mia ngapi na mia ngapi?
300 mara 300.
Aha. Yaani hapo ukitumia ile kipeu na kipeuo hapo sasa ndo kutafuta thamani ya x. 300 hapo na kwa 300 mara.
We kelele, hapo nishagundua. We una, yaani we una elimu, we una force. Kwa sababu vitu vidogo, tena nimekupima tu imani kwenye vitu vidogo. Naongea taratibu, usinichokoze bosi yupo.
Sawa.
Hata kupiga tu mahesabu tu kidogo, 300 mara 300 ni 300,000. Kitu gani usichokijua hapa?
Hapana, Mama Chiduo. Hiyo ni 90,000, haifiki 300,000.
Eh?
Ni 90,000. Acha kuongeza namba.
Samahani kidogo bosi, labda ngoja nipige mahesabu.
Nipiga. Itakuwa moja ndaishu.
Simu yangu hapo.
Sasa ilikuwa
Simu yangu ilikuwa hapo huko hapo, nishakwambia biashara za kutoa vitu vyangu bila kuniambia mimi sipendi.
basi.
Una shobo na kipochi changu.
Basi
Wewe umeweka nini huko?
sasa nilisikia inaita pale nikaona nikuhifadhi.
Kwa ikiita yako.
Nikaona nikuhifadhie.
Hapana mume wangu. Huyu mtoto tulimpata kwa njia ngumu sana. Sasa nakuomba futa hilo wazo. Sitamani sana kumpoteza mwanangu.
Mimi nampenda sana Donyo, na ndio maana hili swala nimelisema. Kama ningelikuwa nataka kufanya hivyo nisingeleta hapa. Ningeamua tu mwenye kimya kimya, ningemchukua, ningeenda nikafanya kafara zangu, maisha mengine yangeendelea. Lakini furaha yangu mimi ya moyo ni huyo Donyo, na siwezi kupoteza furaha ya maisha yetu kwa sababu ya kutafuta furaha ya pesa.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa na nimefurahi kusikia ulivyoongea. Basi katuchinjia ule kuku.
Bado tu una mawazo ya kuku, mke wangu.
Sasa tutakula nini? Inabidi tumchinje ili tupate chakula tule wewe, mimi na mwanangu.
Melissa, nimekwambia kwamba yule kuku mimi nina malengo naye, nataka atotoe tu na kuku wengi zaidi.
Mimi ndo maana nakwambia wewe una kelele na vitu vyangu.
Chika.
Sasa unaweza kuwa unashindwa kupiga mahesabu haraka haraka. Ah. Ndiyo bosi, ni 90,000.
Na umesha confirm, si ndio?
Lakini
Kwa hiyo tunahitaji kupeleka huo mzigo. Na natakiwa tupeleke tupate hiyo mchicha, tunapata na hii wanaita Chinese.
Matembele.
Yes, tunapata hiyo.
matembele bosi anaendaga kwenye hoteli.
Yeah, wanahitaji mboga mboga za aina zote za majani.
Ili kwa sababu matembele yanaongeza bludi damu. Mimi najua nimesoma sekondari.
Na hizi mboga zote kumbukeni zinatakiwa ziwe latest. Yeah.
Wewe si ndio umedakia matembele? Wewe kwanza nikudakie wewe. Matembele wewe unalima. Unalima?
Sasa wewe si ndio nakwambiaga mimi ulime kama hivyo unavyolima ndo raha.
Kwa hiyo mwili wangu mimi uchoke wakoko wewe ukachukua hela zangu ukanywe bia.
Okay, sasa tusiwe tuna muda wa kubishana sana, maana sina muda wa kupoteza. Nimekuja tu kwa ajili ya kumake deal, then mimi nitaendelea na movement zangu. Inatakiwa tufanye hiyo kitu, na nadhani inatakiwa tufanye hivyo haraka na upesi na on time. Inatakiwa tupeleke huo mzigo. Alafu after hapo nadhani vitu vingine vitaendelea.
Sawa tajiri, mimi sina shida kabisa kwenye hilo. Kwanza nimeenjoy wewe kuniletea hilo deal kwa sababu hata hivyo nilikuwa sina hata hiyo hela. Hata nikiipata sio mbaya eti.
Hiyo sio mbaya.
Tutatafuta vibarua ambao wata
Wata clear. Wewe hujui Kiingereza, nionge.
Wewe mbona una kielele na biashara zangu wewe? Wewe mimi sinajieleza kwa tajiri, wewe mbona una kielele? Hebu tulia basi mimi niongee vizuri na tajiri.
Sasa biashara zako, biashara zetu wote. Wewe
Sasa kwani unaingilia nini? Wewe unaingilia nini vitu ambavyo vikuhusu?
basi. Sasa mtu watu mwili mmoja.
Hebu tuongee na biashara. Yaani ndio mimi sitaki kukushirikisha biashara zangu.
Haya basi, haya faidi wewe basi.
Kwa hiyo tajiri usijali. Huyu kidogo usimchukulie hivyo sana. Tutachukua sisi hiyo tenda na tutachukua vibarua ambao watatusaidia sisi kuchukua hiyo deal. Cha msingi ni wewe tu bosi wangu kunipa mimi advance. Mimi kazi nafanya bila shida.
Na advance hapo kwa sababu wote ni mwili mmoja atoe mbili.
Kabla ya advance kwanza. Kabla hata hujanipa advance, it means kwamba hata ukituma hiyo hela ya mboga inabidi ukinitumia mimi unanitumia na hela ya kutolea. Si ndio bosi?
Namba yako sina mkopo eh.
Lakini sawa tu, acha tumchinje huyo kuku, tujipongeze, tumemkomboa mtoto wetu.
Inabidi tumchinje, maana ndani hamna kitu chochote. Na tena Nitajitahidi kumkata vipande vidogo vidogo ili kila siku tunakula kipande kimoja kimoja. Cha wewe kunisaidia hapa ni kutafuta tu mbilimbi. Kimoja tunachanga na mbilimbi.
Sawa mke wangu. Haina shida. Pia nafurahia sana bajeti zako. Sababu hiyo kuku kweli tutamla kidogo kidogo, anaweza kafika hata mwezi. Make bakuli mchuzi hii alafu na kimguu cha kuku kimoja ndio siku imepita. Maisha magumu haya.
Lazima tufanye hivyo. Maana si unajua mimi nawapenda sana. Natamani tuishi sana, natamani tuishi milele na furaha yetu. Wewe, mimi na mwanangu. Natamani tufike mbali. Natamani sisi wote tuone mafanikio yetu, eh?
Nakupenda sana mke wangu. Unajali.
Nikupenda pia, eh? Nawapenda wote.
This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way.
Unadaiwa vikoba, songesha, ni yote. Tuma tu kwangu eh.
Ah, okay, sasa sikiliza nielekeze. Sawa, sababu hii ni biashara na tunaenda ku make a big deal. Kwa kitakachofanyika kuhusiana na mzigo, kwanza nitaufuata mimi mwenyewe. Nitakuja kuchukua, na kuhusiana na swala la pesa nitawapa kesho asubuhi.
Na hapo tu labda nikuongezee kitu tajiri. Kwenye swala la mzigo mimi tu unaweza ukanigiza kama kuli, ukanipa tu hela ya kubeba mzigo nikakuletea mpaka kwako. Sina shida, sisi tuna request.
Ah no, mzigo nitakuja kufuata mwenyewe. Labda tu hapo katika hiyo swala la advance niwaachie tu chochote ambacho
Mimi ndo nalimalima mboga. Nilijua unavyoliona tajiri, jua mimi linanipigia mimi peke yangu shambani.
I think hii itawatosha.
Hiyo nyingine.
Okay, sawa. Mimi niwaache.
Basi hamna shida, sina wewe tushamalizana.
Naomba jambo lifanyike kama tulivyokubaliana.
Kila kitu kitaenda kama tulivyoongea.
Hilo nimeisha tajiri. Manamba wa usijali wapo. Kesho mchicha tu usafi.
Have a good day.
Okay, na you too.
Eh?
Welcome.
Welcome back tajiri home from here, see you.
Kila siku nakwambia nikiwa naongea issue zangu za maana, usio unapenda sana kuingiza mdomo mdomo. Yaani usio unapenda kuingilia ingilia kwa sababu vitu vingine wewe unisaidii.
Sasa jamani, si biashara. Wewe mimi kukusaidia unataka nikusaidie nini? Ushauri ni swala tosha. Na kushauri bwana, lima, fanya hivi, panda matuta, hapo weka nini, weka mbolea, mwagia maji kutwa mara tatu. Sasa si ndio kazi yote?
Tatizo lako una kiherehere, ndio maana unenepi. Ndio nilichokigundua, una kiherehere na vitu vya watu. Una kiherehere.
Huo ni uhaini kumsema mtu na tulie sasa huo.
This is my way, my way, my way. Njia yangu,